Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, kama ilivyo kawaida kupitia pmbet.co.tz na promotion yao kubwa ya Super Royal Sports wanatuwezesha sisi kukaa hapa na Movich TZ kuweza kuongea naye kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Bwana, naona shangwe.
Hatari sana kaka, hatari sana kaka. Yaani msimu una raha, msimu una raha. Azizi kachukua kiatu, mama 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 mai wetu nafasi ya tatu tatu. Ai, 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 ai.
Bwana, Azizi kachukua kiatu, mai wetu nafasi bwana, hatari.
Oh, hatari mzee. Kiatu mai wetu nafasi ya tatu. Kuisha kazi.
Leo ni furaha mara mbili.
Mara tatu, yani unajua mara mbili, mara tatu.
Mara tatu.
Tulikuwa tunaelekea katika furaha yetu ya mara nne kwenda kuchukua kombe la FA pale Zanzibar. Yaani hakuna msimu ambao sijui kwa misimu ya babu zetu, ila kwa generation yetu sisi, huu ndo msimu wetu bora kuwahi kutokea. Tumemkanda Simba nje ndani, tena magoli mengi, goli 7. Tumemaliza nafasi ya kwanza. Simba kamaliza nafasi ya tatu. Kiatu tunachukua sisi, beki bora tunachukua sisi, si mchezaji bora tutachukua sisi, mfungaji, yani kila tuzo. Msimu una raha sana. Wewe ukikutana na mshabiki wa Simba unaongea naye nini?
Bwana, wa Simba. Habari za kimataifa.
Ha?
Habari za kimataifa.
Taifa ipi?
Shirikisho kimataifa pia.
Sasa kwa Alofeli. Sasa ukisikia yule msemaji wao alisema huko kwa Alofeli, koja anamaanisha gani? Anamaanisha nini? Nafasi ya kwanza, ya pili umefeli, nafasi ya tatu, yani ile memkwa. Kwa maana nyingine shirikisho ni memkwa, ile hatari sana.
Bwana, najaribu kufikiria hapa kile ambacho kinaweza ikawa kinatokea upande wa pili. Unahisi mafanikio yenu yanaweza kawa nauma kiasi gani?
Kwa I say, yani kwao inauma kiasi gani?
Yaani unafikiri yani itakuwa
Yani afu unakuja kuambiwa eti Kibu Dennis kapewa milioni 350 aendelee kubaki na gari la milioni 70.
inauma kiasi gani? Na gari la milioni 70.
Sasa kisa rasta, kisa nini? Maga mtu ana goli moja msimu mzima unampa hela zote. Yaani ndio maana nakwambia
Wakati huku Mudathiri ana 10, Max Nzengeli ana 11.
ya hatari. Yaani Simba wanapofeli ni maombi, kwa sababu kwanza kuanza na viongozi wao milioni 350.
Naona roho ya huruma imekuingia sasa.
Yaani nasikitika kwa sababu mimi mamangu ni Simba, mama na mzee ni Simba. Kwa hiyo jana nilikuwepo nao. Akaniambia yani mwanangu, yani sasa hivi kwanza wameacha mpira kwa sababu bibi mkubwa wangu by the way ana pressure. Kwa hiyo wameacha mpira kwanza. Sababu bana mimi matokeo haya bwana tuko tu tunaangalia Ulaya. Mamangu ikaenda Man City kwa muda. Nikamwambia bora umekaa huko. Anakwambia hivi sasa, wanakwambia hivi kweli ukiwa mshabiki mwenye akili yako unaenda yani wenzetu wanaenda kufanya usajili wa maana, we bado unaendelea kukimbizana na mchezaji ambaye kwa msimu mzima kafunga goli moja.
Na Ulaya katafuta timu yenye mafanikio.
Hivi takwimu za wapi unaenda kuzifanya? Unaacha hata kina Baleke, angalau kina Baleke walikuwa wazuri, wakina Fili angalau walikuwa wazuri. Yaani bado ukiangalia katika sekta nzima ya usajili bado wenzetu wana shida. Ndio maana mimi nasemaje, hii Yanga itawasumbua zaidi ya miaka inayokuja. Na jana niliangalia clip Rais akiwa na yule nani Ommy Dimpoz akasema CRDB wameingia mkataba miaka 8. Sisi tushachukua misimu ya miaka kama mitatu. Kwa hiyo bado kuna miaka 5 mbele. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, kwa sababu usajili ambao tunaenda kuufanya
Mpaka mkataba utakapoishia na nyinyi mtaanza kufikiria mfanyaje.
wewe unaiona Yanga hii? Unaona Yanga? Lakini engineer anakuambia Yanga bado haijakaa vizuri. Wewe uogopi? Kuna watu wanaenda kusajiliwa pale msimu ujao, gari moto mboga moto.
Mabao 21 Aziz Ki, yawezekana akawa ndiye kiungo bora zaidi kuwahi kuibariki nchi yetu kwenye soka.
Yani hata kuna mshambuliaji sitaki kumtaja akapita kafunga goli 16 ila anapambwanya sana. Huyu Azizi kafunga goli 21.
Mbona kama Maele hapo chini?
Nakwambiaje? Kafunga magoli 21 Stephane Aziz Ki. Na kiungo, huyo ni kiungo unajua. Azizi ni namba 10. Ila kuna muda anacheza pembeni, kuna muda anacheza kama namba 8, kuna muda anacheza wing midfield, ila ana magoli 21. Maana yake ni nini? Ni kwamba Yanga hii ya msimu huu tumejaribu kutengeneza, ukiangalia wachezaji hawaachani sana. Ukimwangalia Mudathir, ukimwangalia Maxi, angalau wengi wana 10 plus, 10 plus na kuendelea. Ina maana Yanga kila mtu anaweza akafunga. Sasa msimu ujao tunakuja na striker ambaye kazi yake yeye hajui Ramadhani, hajui Swaumu, kazi yake ni kufunga huyo jamaa. Namba 9 hatari sana.
Asante sana Movich.
Bwana nashukuru sana, tuna furaha. Acha tuendelee na mambo mengine.
Haina noma, enjoy kaka.
Hapo hapo.